Habari za muda huu kwanza.
Nzuri nzuri nzuri.
Pole sana na matokeo.
Asante sana.
Kinyonge sana mkiwa nyumbani, mkionekana kama ndio wenyeji wa mchezo, pengine mngeweza kufanya kitu, mnatolewa na mnashindwa kufuzu hatua ya robo finali wananchi.
Na ndio mpira unavyokuwepo, yani kwamba lazima kuna matokeo ambayo ya kikatili sana. Tulivyojiandaa sisi, yani kwamba tumejiandaa vizuri, lakini kwamba mpira umetukatili sana. Mchezo, yani mpira umetufanya yani kwamba
Ukiwa na maana gani kaka? Umewakatili katika eneo lipi?
hapo hapo katika pichi tumecheza mpira wa haki, mpira. Nachoshukuru Mungu kwamba hakuna kitu kilichoharibika katika upande, hatujamwaibisha rais wetu katika upande wa kupendelea, labda tungekuwepo watu wengine tungefanya vitu vibaya, kwa sababu rais wetu sisi ni mwenyekiti wa mpira wa vilabu vyote. Kwa hiyo tulikuwa na uwezo labda kufanya vitu vyote hujuma, lakini nachoshukuru Mungu hatujafanya hujuma yoyote, tumetolewa kama timu, basi tutajipanga sehemu nyingine.
Pengine kwa namna ambavyo ulitazama mchezo, kitu gani pengine huenda ilikuwa ni sababu imechangia wewe kupoteza nyie na kushindwa kufuzu katika hatua ya robo finali?
Unasema? Rudia swali.
Tuliza kwanza kichwa kaka. Huu ndio mpira wa miguu. Nazungumzia katika eneo la kiuchezaji, pengine ni maeneo gani? Maana washabiki wa Yanga wamekuwa na comment tofauti tofauti, wengine wakidai kwamba pengine hesabu ya Pacome ilibidi iwe ya kipindi cha kwanza, lakini kocha kama amefanya ndivyo sivyo.
Unajua nikwambie kitu? Mimi mfano mimi nina mke, si ndio? Mimi namjua mtoto yani akiwa naumwa leo, najua katika hali yake. Mimi na mtoto mwingine ambaye ni wa kiume, ambaye labda leo hujamuona, si ndio? Lakini mimi ndo najua familia yangu kwamba huyu leo anakuja uwanjani, huyu leo asije, huyu hali yake ikoje. Kocha analala na wachezaji, kocha anaamka na wachezaji, anajua hali ya Pacome leo ana malaria. Wewe usiomjua Pacome unataka aanze. Pengine Pacome leo ameamka na malaria. Kwa hiyo baada ya kunywa dawa za malaria anasema ngoja labda dakika 45 zinazokuja nitampandisha. Kwa hiyo usipange wewe kwamba kwa nini hajampanga Pacome au hajampanga Chama. Wale wote wametoka kwenye majeruhi. Wote wale nakwambia wawili. Na alikuwa na uwezo kuwaacha kabisa wasije leo hapa. Lakini amekuja nao kwa sababu wale ni maplayer. Watacheza hivyo hivyo. Ndio maana akawaweka nje. Kwa hiyo mtu anapolalamika kwa nini asianze Pacome, hebu angalia hii timu hii. Hii ndio timu inashindaga hii. Hii kina muda sio kina nani, hii ndio timu inayoshindaga. Chama alikaa mechi karibia 3-4 hajacheza, lakini tunapata ushindi. Lakini leo Chama ameachwa nje. Ni mbinu za mwalimu. Ameanza Musonda. Musonda ni mtu amekimbio na Musonda ni mtu anayecheza kwa kasi sana na anatumia nguvu. Akianza Musonda anaweza kuwaminyaminya wale mpaka baadaye wanaporegea anaingizwa Pacome, anaenda kufanya mambo mengine. Kwa hiyo plani ya mwalimu ni tofauti na plani ya mshabiki. Mwalimu ni mtoto ambaye ni mtu kama baba, anakaa na familia. Hasa leo unaponiambia kwamba kwa nini asianze Pacome, jana kama ulikuwepo jana katika waandishi katika mazoezi, nani alimuona Pacome?
Alikuwa kuonekana.
Pacome alikopo hayupo, sasa alikopo wapi? Mtu mwingine anakuwa ameamka na maumivu, mwingine anaenda hospitali, mwingine anarudi. Kwa hiyo mimi haya, Mzinze angefunga pale, Dube angefunga, tungesema kwamba mwalimu amekosea.
Lakini uone ndio ile ambayo inaendelea sasa hivi, watu wanazungumza kwamba mtani wenu ndio mwenye kazi zake hizi za kwenda robo finali.
Sometimes unaweza kwenda robo finali, lakini kwamba wewe unahujumiwa, umeenda robo finali unafungiwa.
Ukiwa tafsiri nyewe mmehujumiwa.
Sisi hatujahujumiwa.
Shida ni nini hasa?
Shida tu kafanya vizuri kwa lipi?
Mtani anakuwa anafanya vizuri mara ya 6 kama si ya 5 mfululizo anaenda robo finali.
Mfululizo wapi? Robo finali vipi? Shirikisho tofauti na klabu bingwa blaza. Hii ni klabu bingwa.
Lakini hata kwenye ligi ya mabingwa pia amekuwa akifanya vizuri.
Sio misimu mingapi hajaenda hiyo nusu finali au robo finali. Ni matokeo tu. Kama yeye, sisi tumeenda kama mabingwa wa Tanzania na tumefika hivyo makundi.
Au mnapaswa kwenda kuiga anachokifanya mtani wenu, kujifunza.
Amefanya nini? Kufungiwa kwenye ndo tuige.
Anasema yeye ni mtaalamu wa hizi kazi, kwenda robo finali si jambo geni kwake.
Nisikize nikwambie.
Ndio kaka.
Process kama za kuoa. Mimi nakupa mifano kwa sababu mimi ndo mshabiki mwenye mke nilioa. Wengine wote wauni. Process ya kutongoza, unaanza moja mpaka unaenda kutoa barua, ushakubaliana na mchumba mpaka unaozeshwa ndoa, na kuna kubaka. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Ukiwa na tafsiri mtani anafanyaje?
Anabaka. Yes, of course. Kwa sasa umeona pale kafungiwa, sasa ile sikubaka. Mimi nacheza mpira wa halali, nimetolewa, nataka niongeze nguvu msimu unaokuja nicheze mpira upi?
Hapo unazungumzia mwezi wa 10.
Sawa, kwani mbio za 10 mbali?
Mtani anaendelea kuingia katika robo finali hatua na kesho na mchezo wao.
Robo finali aende hii robo finali aloingia yeye mtani. Mimi nimefika finali, nimetolewa kwa warani tu, kwa zalula tu, lakini nimefika finali, nimevaa medali. Mimi na medali kibao. Yeye afike finali.
Kafike kwanza finali ndio kuzungumza.
Sasa unaona sasa mimi nimecheza vizuri katika ardhi yangu, ardhi ya ugenini. Mimi nimetolewa katika ardhi ya ugenini, lakini watu wameshikilia bomba, nimetolewa kwa kanuni. Haya, yeye kesho anaanza, anacheza, lakini mpira anaenda kuangalia Mwembe Yanga. Sasa ndo nini?
Kwa tafsiri mpira unapaswa
Ndo kaja mzungu kuiangalia Simba umpeleke Mwembe Yanga kapolocheni. Mimi nacheza mpira wa kihalali, nacheza mpira wa kiustaarabu. Anacheza mpira wa kiuni.
Haya sasa mimi nimemuona sasa mimi Mwarabu anaondoka hajapigwa mawe, refari hajapigwa jiwe. Ardhi yetu refari katuzingua kitu tumemwacha. Lakini wenzetu wako chini ya mti kesho. Ule mwembe Yanga ule ni sehemu sisi tulianzisha pale. Tumekaa pale watu walikaa watu 7 pale. Ule mwembe wa Yanga kwa kujadili mambo ya Yanga.
Kwa Mwembe Yanga inaenda kwenda kuonyesha mechi ya Simba.
Nchi nzima ni Blaza, nchi nzima ni historia ya Yanga. Wale wanakwenda katika mwembe wa Yanga. Na ule mwembe pale wanaenda kuangalia, wanaenda kukaa tu pale. Mimi nahesabu kama miskule tu kwa sababu unaweza kukaa kwenda kukaa chini ya mwembe nini sasa?
Skuli imetinga hatua ya robo finali.
Sasa unaenda kuangalia mpira wapi robo finali? Mpira ni Benjamin Mkapa.
Mechi ya kukamilisha hatua ya makundi.
Nani wa makundi?
Mnyama kuelekea robo finali.
Sawa, kakamilisha katika mwembe. Mimi nimetoka Benjamin Mkapa. Mimi nina CV kuliko yeye. Nakushukuru.
Na maana mnajipanga.